Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa alayna ma'ahum wa ala jami'i ummatihi min almu'minina wal muslimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wetu, nafasi nyingine tena Mwenyezi Mungu aliyotupa kukutana katika nasiha ya dini ya Kiislamu. Kwa hivi leo, kwa sababu ya matokeo yaliyotokea, hii ni takriban ulimwengu mzima, dunia yote, mambo ya mivua, mambo ya maradhi, mambo ya upepo, mambo ya maji mengi ambayo si watu kidogo hawajayaona mara nyingine. Je, Uislamu wasema nini katika jambo hili? Umeliwacha hivi? Tunakuja kufahamishana. Haya si mambo, si matokeo ya ajali tu, si matokeo yasiyokuwa na mpango tu, ni matokeo yaliyopangwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu kama tutakavyoona atapata faida ya kutoyajua mambo, atasukumwa na madhara ya kutotekea katika mambo, kama tutakavyoona na tabia za kibinadamu zinavyokwenda. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia nini kuhusu mambo ya ardhi na tenda kazi zake? Mwenyezi Mungu asema, sikuwajalia nyinyi watu kuwa ardhi ni tandiko lenu. Alam naj'al al-ardha mihada, sikuwapangia nyinyi watu kuwa ardhi ni tandiko lenu, ni barabara zenu, ni utulivu wenu na kadhalika na kadhalika. Waljibala autada, Mwenyezi Mungu asema, hii ni sura ya 78 katika Qur'ani, mpangilio wa Qur'an, inaitwa Surati Naba, sura ya habari nyingi. Sasa waljibala autada, Mwenyezi Mungu akajalia majabali kuwa ni balance ya ardhi, vikawekwa vigingi vya majabali kuiweka ardhi kubalance, kukaa vizuri, ili wanufaike wakazi wanaoishi katika ardhi. Wa khalaqnakum azwaja, tukawaumba wanadamu tofauti tofauti, wake na waume, kwa faida ziliyoko, kwa kuwa kuna dunia ina mke na mume. Ni masala tutayagusia wakati wake. Waja'alna naumakum subata, yote haya yamepangwa. Mwenyezi Mungu akajalia kupata usingizi kwenu. Mwanadamu ataka apate usingizi, ni utulivu wa mwili wake, ni utulivu wa fikra yake, ni utulivu wa kichwa chake, ni utulivu wa mazingara yanayomfanya mwanadamu. Mwanadamu, inna laka fi nahari sabhan tawilan, wewe katika mchana una shughuli mbalimbali, nzito na nyepesi, kupanda na kushuka, mbio na taratibu. Hizi zote zina kwa mwili wa mwanadamu ulivyoumbwa hupata machofu. Mwenyezi Mungu akaleta usingizi, waja'alna naumakum subata, usingizi wenu ni utulivu, kulala kwenu ni utulivu wenu. Waja'alna laila libasa, Mwenyezi Mungu akageuza usiku akaufanya stara, akaupa stara usiku. Usiku si kama mchana, hata ukawasha taa zote, lakini usiku una kiza chake, usiku una utaratibu wake, ambapo kule kuficha, kuondolewa mwangaza ndiko kwa kusaidia macho kutouona mwangaza. Macho yakikodolea mwangaza, usingizi unaleta usumbufu sana. Na ni mengi, lakini tuna pahali tutakakupita, tuje haraka. Waja'alna an-nahara ma'asha, tumepanga mchana ndiyo wakati wa kufanya kazi, wa kutafuta maisha, wa kwenda mbio hapa na pale. Tumeuweka mchana uwe ni wa kutafutia maisha. Wabanaina fawqakum sab'an shidadan, ulinzi huko Mwenyezi Mungu akaumba juu ya vichwa vyenu mbingu saba zenye nguvu sana. Kinachoambiwa kibebwe na mbingu kinabebwa. Waja'alna sirajan wahaja, tukaweka katika mbingu sirajan, jua, wahaja, lenye kuwaka kwa nguvu. Lina jua si taa ya kikopo, jua si mshumaa wako, jua limeletwa na mwangaza mkali. Katika sehemu nyingine wasikia wanyama wamekufa kwa sababu ya umoto wa jua. Unasikia watu wamedhoofika kwa sababu ya umoto wa jua. Hizi ni mipango Mwenyezi Mungu ameipanga kwa maisha ya binadamu. Huwezi kutafuta maisha yako, utapitia maisha aliyoyapanga Mwenyezi Mungu. Sasa hivyo ni vidokezo. Nimetaja jua na harara yake, lakini wakati huu tulionao katika wiki hii tuna shida ya mvua. Imenyesha nyingi na yaendelea kunyesha, imeleta mafuriko, imeleta mahangaiko, imeleta masumbuko, imeleta nini hasa? Uislamu, Qur'ani yasema nini kuhusu mambo ya mvua? Ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, tukiyatuzia makini tutapata faida kadha wa kadha. Mwenyezi Mungu asema wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja. Hii habari yataka kila mtu aitie katika masikio yake, aiweke katika moyo, atulie. Mwenyezi Mungu asema wa anzalna minal mu'sirati, tunateremsha kutoka katika mawingu. Hizo mbingu sikiazo zimeumbwa zafuatiwa na mawingu. Sasa Mwenyezi Mungu asema wa anzalna minal mu'sirati, tunateremsha katika mbingu hizi na mawingu haya ma'an thajaja, maji yanayokuja kwa nguvu na mengi sana. Hii ni habari ampanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nini Mwenyezi Mungu ataka kuua watu? Mwenyezi Mungu akitaka aweza, mbaja wake ni milki yake. Lakini Mwenyezi Mungu ni rahimun, ni latifun, ana rehma nyingi. Kwa nini kuteremsha maji ya nguvu? Akueleza sababu yake, linukhrija bihi habban wa nabata, ndiyo sababu tuweze kutoa mbegu za kula watu, wanabata na mboga watakayotumia watu. Maji lazima yaje kwa nguvu, kwa sababu ardhi ilipopigwa na jua kali ilipata ukali uliokwenda mbali chini. Kwa hivi maji ya kumimina kwa glasi hayatatusaidia, maji ya kuyamimina kwa kopo hayasaidii. Mwenyezi Mungu asema wa anzalna minal mu'sirat, tunamimina katika yatokayo katika mawingu ma'an thajajan, maji mengi na yanaokuja kwa nguvu sana.
Linukhrija bihi habban wa nabata, tupate kutoa kwa maji hayo mbegu, kina maharagwe, kina mahindi, kina kunde, kina mbazi, kina whatever. Habban wa nabata, na mboga, ni chakula cha wanadamu, ni chakula cha wanyama vile vile. Wa jannatin alfafa, haitoshi tu dunia kuwa na mboga, dunia kuwa na mbaazi, dunia kuwa na maharage, mwataka mbao, mwataka tengeza milango, kwa sababu ya ulinzi lazima iwe mizito, yataka mabao ya nguvu, mwataka viti vya kukalia, huwezi kukalia kigogo cha maharage, huwezi kukalia kigogo cha mahindi. Mwataka kuwa mupate wa jannatin alfafa, miti mizito. Ndio ukaona mvua inakuja, mbona isiletwe tu kwa glasi hivi? Haitatosha, kwa sababu mti mkubwa ni lazima uenee, upate maji ya kutoka unapoanzia kule chini, ndio uje kuwa mti mkubwa ambao tutapasua mbao za makabati, za mameza, za viti, za vitanda, za milango, za dari, kila hivi. Usikae duniani ukatumia vitu ukavisahau vitokako. Subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mwenyewe akueleza mambo yalivyo. Sasa ikiwa mambo ni haya, katika upande wa pili Mwenyezi Mungu atupa habari nyingine inayofanana na hii katika surati Rum aya za kina 48, 49 na kwenda mbele. Allahu alladhi, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye yursilu riyaha, anateremsha, yursilu riyaha, anapeleka upepo wa nguvu. Uiteni mtakavyo, mtakakuita sijui majina mengi ninasikia yantajwa, mengine ninayasahau, lakini Mwenyezi Mungu asema yote ni kazi ya upepo. Fatuthiru sahaban, upepo wa nguvu ukija ndio unaotawanya yale mawingu. Wewe nenda mji fulani, wewe kimbia mji fulani, nyinyi nendeni mji fulani, na hizi zende mji mwingine. Fayabsutuhu fi samai, Mwenyezi Mungu akaeneza mawingu katika mbingu. Ukija wallahi leo imfunga mvua, imfunga mvua, imfunga dunia nzima. Sisi tulioko katika bara la Afrika tumeipata, walioko katika sehemu mbalimbali American, wapi wapi wapi, wote wameiona. Mwenyezi Mungu asema anayepanua mawingu huteremshwa, kisha Mwenyezi Mungu akateremsha upepo wa kuyatawanya. Fayabsutuhu fi samaa, Mwenyezi Mungu akayaweka katika mbingu, kaifa yashau, atakavyo. Angalia mambo yalivyokuwa, atakavyo Mwenyezi Mungu aweza kuyapeleka mitaa atakayo, aweza kupeleka miji atakayo, aweza kupeleka sehemu atakazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivi habari hapa ni hivi, allama al-insana ma lam ya'lam. Qur'ani ya kwanza iliyoshuka duniani, Mwenyezi Mungu amethibitisha kupitia Qur'ani, allama al-insana ma lam ya'lam, mwanadamu amefundishwa ambayo alikuwa hayajui. Hizi ni habari kwa asiyejua, hizi ni habari mpya. Lakini sasa ikiwa we mwanadamu uliyepewa busara, uliyepewa akili, uliyepewa mitazamo ya kheri na ya shari kuyaona, ikiwa umeambiwa kwamba Mwenyezi Mungu atateremsha mvua ya nguvu, Mungu amesema atateremsha mvua ya nguvu, hapo ni pahali pa kwenda kuweka kitanda, hapo ni pahali pa kwenda kuweka kitu kakalia, hapo ni pahali pa kwenda kujenga kajumba kadhaifu kakaa. Mwenyezi Mungu amesema atateremsha maji ya nguvu na mengi.
katika sehemu atakazo. Anayezijua sehemu zinazotaka maji na hivi na hivi ni yeye. Okay. Mwanadamu ni mtu kukata tamaa sana, iko tabia hii. Na watu waliokuwa wamekosa kiangazi, kiangazi amekitaja kwamba kiko, amelifanya jua kuwa na mng'aro, mbali ya mng'aro amelifanya kali. Watu waliokuwa wamekaa katika kando kando za mito, kando kando za mito, Qur'ani haipiti aya kadha isitajwe mito, isitajwe mvua, isitajwe mbingu. Mambo maarufu sana, ikiwa hutaki kuyajua, yule akufundishaye kwenda kukaa maeneo ya hatari, mtafute akuokoe sasa hivi. Mwenyezi Mungu ikiwa ansema atateremsha maji yenye nguvu na maji yenye, si kwa sababu wataka kunwa yeye maji haya. Maji haya yanakuja kuwasafisha watu. Maji haya yanakuja ndiyo msingi wa ukulima. Bila ya ukulima hakuna. Sasa kulipatikana jua kali wakati fulani, ambalo ni jambo la maisha yote. Babu zetu waliokuwa mababu wa mababu zetu wamepitia mambo haya. Hupatikana jua kali likakausha maji katika baadhi ya mitaa, katika baadhi ya mito ikakauka. Wewe ukaona wacha uende karibu na mto fulani, tuchukue family pale, kwa sababu wakati wa kiangaza umetuumiza, wanyama wanakufa, watoto wanaumia, wacha tukapate pale angalau maji ya kufulia, tukapate pale angalau maji ya kunywa, tukapate pale angalau maji ya kuweza kupikia chakula. Lakini wewe mwanadamu uliyepewa busara na akili na uwezo wa kuyatengeza mambo, kuna baadhi ya nafuu katika dunia ni za muda tu. Kuna baadhi ya nafuu katika dunia ni very temporary, si za kudumu. Ikiwa Mwenyezi Mungu asema atateremsha katika dunia maji mengi yenye nguvu, tafuta pahali penye nguvu pa kukustiri na maji haya. Tafuta barabara ambazo hayapiti maji haya. Mungu asema ataeneza katika mbingu kuteremka kwa maji, si kijiji hiki kikakosa kijiji kile. Katika haya maisha tumepewa dasturi msingi kwamba kuna baadhi ya mambo ni furaha za wakati, ni matumizi ya wakati, si ya kudumu. Kwa mfano, sisi tuko majumbani kwetu, tuko mijini kwetu, tuko wapi kwetu, tuko wapi kwetu, tuko wapi kwetu. Lakini mara nyingine tupata maradhi tukawa hatutibiki majumbani, madaktari na vyombo vyao wako ICU. Ukachukuliwa na watu wako wakasaini kwamba okay, wende ICU, ni title deed ile, wenda kaa kule, ni maisha yale, ni kwa muda tu. Sisi tunkupeleka kwa mikono yetu, tukasikizana na madaktari wetu, tukaona alhamdulillah umechukuliwa kupelekwa pale. Lakini huko hatuishi kwenye fulani ashatoka, fulani ashatoka, fulani ashatoka. Kuna siku za kuambiwa alhamdulillah ametoka ICU, sasa yuko ward. Oh, alhamdulillah, Mungu mkubwa. Kumbe kule ICU pamoja na kwamba kulikuwa kuna taa nzuri, kitanda kizuri, mafanikio mbalimbali yako pale, madaktari wazuri, lakini hapakuwa pako pa kudumu. Ilikuwa wende kwa wakati, urudi, utoke katika pameshakufaa, ondoka. Mfano wetu, tunapatikana na visa na maradhi, tunaingia mahospitali. Kuna mahospitali kwa muda, kuna mahospitali kwa siku, huyo mpaka jioni. Kuna mahospitali kwa wiki, kuna mahospitali kwa miezi, kuna mahospitali, kuna mahospitali, mahospitali.
Yuko ambaye amekwenda hospitali akasema hapa mimi pawe pangu, na sasa hivi mwende mbio munipatie title deed yangu ya kuishi hapa. Yuko kila aliyeko hospitali, pamoja na kwamba wanajitahidi wale chakula cha wakati, wanajitahidi wale kwa chai ya wakati, wanajitahidi wale kwa maji yafaayo, lakini unasema nataka kwenda kwangu, bado mimi sijaweza kwenda nyumbani. Naambiwa bado mwili wako ingawa waona you are okay, lakini kuna dawa ABC mpaka uinue hapa hospitali, kwa sababu twana tukiangalia, twanwa tukiangalia, twana tukiwanwa na ukiangalia. Madaktari wanaulizana kila jioni, vipi dawa, vipi imfika wapi, vipi imfanya nini? Kwa hivi tukiwa na mafunzo ya busara namna hii, na Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani yake tukufu, mwanadamu usende kuwa hodari duniani ukafanya ya kukudhuru. Wa anfiqu fi sabilillah, jitoleeni katika kuzipeleka imara njia za Mwenyezi Mungu kwa kuzitumikia, wema ubakie, subra zibakie, kheri zibakie, sadaka zibakie, lakini wala tulqu biaidikum ila tahaluka, hamna ruhusa ya kwenda kujitia maangamivu, kwenda kukaa pahali ambapo pakisiwa patakuangamiza. Kwa sababu habari ziliyoko, mto ule ulioangamiza watu mwaka huu ndio huo huo ulioangamiza watu tulipokuwa katika wakati wa nyuma. Mto huo huo ndio uliokuweko katika zamani za baba zetu, babu zetu, mama zetu. Kwa hivi kuona kwamba wewe utaugeuza usiwe ule, si hiari yako. Mungu akwambia wa anzalna minal mu'sirat, ni sisi tufanyao tukayateremsha maji kwa nguvu, si wewe. Wewe badanganyika tukakuwa na rangi zimebadilika za mbinguni. Sasa haya mawingu haya, hii si mvua, hii ya kupita tu, hii ya kupita. Lakini wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja ni aya ya Mwenyezi Mungu, haifutiki, haitafutika. Sura yenyewe ambayo imebeba hii aya yaitwa Surati Naba, sura ya habari. Soma, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba dunia na ardhi, mbingu na makao yote. Soma habari hizi kwenda kuzijua za kupeleka wapi katika maisha yako. Ni makosa binadamu kuwa atafanya jambo la kumtia katika tahaluka, katika mwanadamu hafai kutoka kwenda kupanga madhara kwa mkono wake yasiokuwa na faida. Kwa hivi tumejua sisi, ikiwa watoto ni watoto, lakini sisi watu wazima twajua mto huu wakati fulani kwa sababu ya mvua nyingi ulifura, upepo kwa sababu ya mbingu kuleta upepo mwingi kulipatikana upepo. Mti ule, tulikuwa na mti mkubwa hapa ulianguka, tulikuwa na minazi mingi hapa ilianguka, tulikuwa na nyumba kadha zilianguka kwa sababu ya upepo uliopita mwaka juzi au mwaka jana. Kwa hivi mausio ya mambo haya Mwenyezi Mungu ndiye afanyaye, na wala hufai kulani mvua, wala hufai kuichukia mvua. Uliyetafuta maangamivu kwa mkono wako, jiulize mara mbili. Habari hii Mungu ameileta. Qur'ani imeshuka miaka 1000 plus huko nyuma, na Nabii Muhammad yasema, si mimi tu, hakuna mtume yoyote aliyetumwa katika dunia hii na Mwenyezi Mungu isipokuwa huwaeleza watu wake la kuwafaa, huwaeleza watu wake la kuwadhuru. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshtakiwa chaka. Chaka ni ukame mkali umetokea.
Akachukua hatua ya kumuomba Mwenyezi Mungu, akaleta mvua kali hii ambayo tuambiwa ni mvua kali. Simwache nisimame hapa kwa sababu ya wakati. Tuonane kipindi kijacho inshallah. Leo leo, msende mbali.